Njombe. Najua katibu tawala ameanza na wengine wote, lakini na mimi kwa nafasi yangu naomba nikukaribishe rasmi mkoani Njombe. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya, lakini ametujalia uzima mpaka leo hii ambapo tumeweza kukutana hapa katika tukio hili muhimu. Mimi kwangu nasema ni tukio la kihistoria kwa sababu katika utumishi ukiweza kuhudumu mpaka ukatoka na maneno yanatoka vinywani ya kukupongeza, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mimi kipekee naomba sana nimshukuru Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani kubwa ambayo alikuwa nayo kwangu. Mimi mara ya kwanza nilipata uteuzi ilikuwa ni mwezi Julai 2020, na wakati ule nilikuwa tayari nina miaka miwili nimesha staafu, nilikuwa nafanya kwa mkataba. Kwa hiyo nilipopokea ule uteuzi ilikuwa ni surprise. Lakini mwaka jana baada ya ule msiba wa kitaifa tena, mama alitengeneza tena mkeka, walikuwa naita Wakati ule mkeka unatengenezwa, waliofika nyumbani kwangu walikuta nishafunga maboksi kabisa. Na nilikuwa nawaambia uteuzi ni discretion ya aliyekuteua. Lakini bado Mheshimiwa Rais akaonyesha imani kubwa, na nilikuwa ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wawili ambao tulibakizwa katika vituo vyetu. Namshukuru sana kwa imani hiyo. Lakini nikupongeze sana ndugu yangu Mheshimiwa Waziri Kindamba. Wakati tukifanya vikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuwa unatupigia simu unauliza, "He, Njombe?" Mimi nabonyeza nikasema tuko tayari kwa maelekezo. Unazunguka unazunguka, kumbe usijue na wewe zamu yako inakuja kuulizwa kama Njombe mko timamu tayari kupokea maelekezo. Karibu sana Njombe.
Asante sana.
Lakini niseme ni imani kubwa ya Mheshimiwa Rais. Mimi jana nimemsikiliza baada ya uapisho. Ni kweli Mheshimiwa Rais, kama ilivyo kwa wananchi wa Njombe, wanayo matarajio makubwa sana kwa maendeleo ya wananchi wa Njombe. Lakini mimi niseme unayo timu nzuri. Unayo timu nzuri kuanzia kwa katibu tawala wa mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala wasaidizi, lakini muhimu zaidi kwenye chama. Na uhusiano mzuri sana na chama, na shughuli zetu kwa kweli tumekuwa tukifanya kwa pamoja sana. Tulikuwa tukipokea maelekezo, na mimi niseme sikuwahi kupungukiwa wakati tukiwa kwenye shughuli za maendeleo. Mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, kwenye jumuiya zote, hata kamati ya siasa kwa jumla, kwa kweli tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Lakini hata waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani nilipata ushirikiano mkubwa sana. Lakini usiku nilikuwa nikijaribu kutafakari, mimi nimehudumia kwa miaka mingi kidogo kwenye serikali hii. Hakujawa na kipindi kizuri cha kufanya kazi kama kipindi hichi. Miaka ya nyuma mimi nimewahi kuhudumu pale wizarani. Tulikuwa tukiandaa majibu ya wabunge ambayo wanakuwa wanauliza. Kuna sehemu serikali iliahidi, inakuwa ile ahadi haijatekelezwa. Kwa hiyo mnaandaa majibu pale, yani mnatafuta maneno mpaka wakati mwingine maneno yanaisha. Ndio wakati ule tukaanzisha na mchakato, tuna serikali na mpango wa kuanzisha mpango, yani yote ni kuhangaika kutafuta majibu. Lakini niseme katika kipindi hiki kwa moyo wa dhati kabisa, kazi imekuwa ni rahisi mno, kwa sababu uwezeshaji ambao Mheshimiwa Rais ameufanya, naye ameanza nyuma katika awamu zilizopita, lakini awamu hii kwa kweli fedha tulizopokea kwa mfano mkoani kwetu ni nyingi sana. Na mimi niseme hata ya mafanikio ambayo yameonekana ni kwa sababu ya uwezeshaji mkubwa ambao tumeupata kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Mkoa wetu.
Tufanye kazi pamoja, mnishauri, mnielimishe, to pull the ideas pamoja, alafu tunasonga mbele. Failure ya Njombe au success ya Njombe ipo kwenye mabega yetu sisi tuliokuwa kwenye chumba hiki na wengineo ambao pengine kwa namna moja au nyingine hawakuweza kuwepo hapa, lakini sisi tukifaulu tumefaulu pamoja kama timu, lakini pia tukizama tunazama kama timu. Kwa hiyo it's not just about issue ya kusema RC amefeli, tutakuwa wote tumefeli, wakiwemo na wenye ilani yao pia chama tawala, kwamba mmeshindwa kutusimamia kama serikali kutekeleza yale ambayo yapo kwenye ilani ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwa wananchi. Kwa hiyo naamini sana kwenye teamwork. Na kwenye teamwork nilikuwa na teta na kwenye gari kidogo na wasaidizi wangu. You can imagine mimi I speak to the driver, mimi naongea na dereva, naongea na cleaner, naongea na messenger. Sijali rank yako. Sijali. Kwa hiyo nikamwambia tukikaa kwenye mazungumzo inawezekana kabisa mtu wa chini akawa na wazo zuri sana. Yaani kuwa kiongozi hakukupi haki miliki ya kwamba mawazo yako wewe ndio mazuri all the time. Haiko hivyo. Inawezekana kabisa mtu wa chini kabisa kwenye bottom of the pyramid akawa na wazo zuri kuliko wewe kwa juu. Kwa hiyo nitatamani nisikie mawazo na mimi nitakuwa na ya kwangu, alafu tuna wakati mwingine naweza tukashindana kwa hoja. Ukinishinda kwa hoja, hoja yako ikawa ina mantiki na ina nguvu, tutachukua hoja yako, ya kwangu mimi nitaiweka pembeni. Singeweza kumhoji, lakini imempendeza. Sisi tumekuwa miongoni mwa wale waja wake ambao ametupa hiyo neema, tuko hapa. Na wakati mwingine unaweza ukapewa uhai lakini usipewe afya au siha. Sasa Mungu ametujalia hivyo vyote, ametupatia. Lakini pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, Chief Hangaya, na viongozi wakuu wanaomsaidia katika uendeshaji wa nchi yetu. Na pili ni washukuru watumishi wenzangu. Tatu ni washukuru watumishi wenzangu ambao tumeweza kukutana hapa, manake shughuli bila ya watu haina kunoga. Tumeitwa na recognize pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala wapo, nao wameitwa, wamekuja, na wote ambao mmeitikia wito niwashukuru sana. Sitakuwa msemaji wa mengi sana leo, nitasema machache. Nimekuja kukabidhiwa ofisi na kakaangu Rubirya. Amenipa set of documents, kuna makaratasi ya kwenda kusoma, taarifa za kusoma na kadhalika. Lakini katika machache nitakayoyasema, moja, niliongea naye kwa simu jana, mkuu wa mkoa ambaye anaondoka ofisini, na nikamwambia, nilikuwa na msaidizi wangu hapa kakaangu Daudi, nikamwambia hebu nipe namba ya mkuu wa mkoa. Najua ninayo somewhere kwa sababu huwa na wa connect wakuu wa mikoa kwenye mikutano yao ya video conference wanapotaka kuzungumza na Mheshimiwa Rais, wanapotaka kusema na Waziri Mkuu na viongozi wetu wakubwa.
Kwa hiyo zoezi lile huwa naliendesha mie. Kwa hiyo kabla haja step in kiongozi mkuu wa kitaifa, huwa nafanya roko ya kuita kila mkuu wa mkoa. Vipi hapo Njombe? Ndugu yangu Rubirya upo? Nipo. Niko timamu tayari kupokea maelekezo ya kiongozi wetu atakayekuja. Alafu nikishamaliza lile zoezi, sijui kama umenotice ndugu yangu Rubirya, mimi huwa natoka. Sionekani. Unakuwa kama vile grader, wewe kazi yako barabara, alafu unatengeneza barabara. Ukishamaliza basi uruhusiwi tena kukaa kwenye